DAP-K party leader Eugene Wamalwa has called on the Kenya Kwanza administration to focus on delivering its manifesto instead of poaching opposition leaders. Speaking in Trans Nzoia County, Wamalwa said he is in the presidential contest under the united opposition and ready to square it out with the president, William Ruto. Bumula member of parliament Jack Wamboka says the western region must produce a presidential candidate come 2027.
Ndugu zetu kutoka Rift Valley na Central, wakati wako na Weta wanamwambia Ruto atakuachia. Wakienda wakati wako na Musalia wanamwambia Musalia, Ruto atakuachia. Ni kuwachezea, maana akili iko chini chini ya kisiasa. Sisi hatutaki hiyo maneno, wabunuasi wa siasa hatutaki. Wewe Weta ukitaka 32 ngoja tutaongea 32 huko, lakini sisi na wale viongozi wako mtazamo wetu tunasema 2027 Mluhya wapi? Kwa meza.
Mimi sina haja na wizara yeyote ya Bwana Ruto. Kile kiti mimi nataka sio wizara tena. Hiyo mimi nimepita. Kile kiti nataka ni kiti Ruto mwenyewe amekalia. Hiyo mnafikiria anaweza kaniwachia? Ruto hana uwezo wa kuniachia kile kiti. 2027 tumesema kutoka kwa nyumba ya Mulembe. Kama vijana wakubwa wanaogopa Musalia na Weta, wajue kwa nyumba ya Mulembe watakuwa na kijana Daudi atakayekuwa tayari kupambana na huyu Goliathi.